Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bila yeye yenyewe msingefika. Lakini ukisikia bomba mbili mnyama basi ndo mzee mtoka. Lakini mimi nasema kwamba kila mtu ana mashindano yake. Baba ametoka na mama amebaki. Lakini leo hii nachotaka kwamba mimi niwakilishe wao Yanga watuombee sisi dua ili tuingize timu nne. Kwa sababu gani? Sisi hatuna dakika 7 za kwenda kwa rais. Hebu tumwache mama kwanza. Ana uchumi, ana mazingira mengi ya nchi. Lakini huwezi kwenda kula kwa Mungu. Ila na kwamba timu yangu naiamini kwamba, na kwa nini naiamini? Ni timu yenye uzoefu kwenye mashindano. Unaweza ukawa na timu bora, lakini je, wana uzoefu katika mashindano mechi kama zile? Kwa sababu mimi pale nina mashindano ni msimu minne. Kufika kwenye robo sio mimi ni kawaida yangu, lakini safari hii nataka nifike nusu finali. Ni timu ya kwanza. Malengo yako, malengo ya kufika nusu finali au finali yenyewe ni malengo yangu ya timu. Kwa nini nimezungumza? Nina Sako, sawa, nina Kagere. Mimi kati pale inaeleweka. Sedoka kuna Kanuti, kuna Mkude Nungunungu. Nikihamia huku winga kushoto, kuna Israeli Mwenda, kuna Kapombe, kuna Shabalala. Nakuja hapa kwenye mid defender wenyewe wanasema kizungu defender, si ndio? Ndio hizo kukamata watu majeuri jeuri na Baka na Mawele. Yaani na Baka, sawa. Alafu baada ya Baka na Josh Onyango. Alafu golikipa bora Tanzania hii Manula. Sasa nitakosaje kwamba kujitambua? Lazima nijisifu.
Ugenini, hakupi pressure ugenini.
Ndipo kwa ugenini, ugenini ni kawaida. Ugenini ni kawaida. Kwa sababu wakati napigwa hamsa, unakomazwa kwenye mashindano haya. Wakati napigwa hamsa, tunashindana na watu wanajua tukija Tanzania tukikutana na Simba lazima pointi 3 unaziacha pale Benjamin kwa Mkapa.
Na goli 5. Hakuna goli 5 kule.
Goli 5. Sina siku goli 5. Kama timu imepigwa 5-3, kwa nini isipate ushindi kule? Na timu kwamba wenyewe wanasema underdog. Kwa hiyo mimi nasema kwamba mimi najivunia nina uzoefu wa mashindano. Kwa hiyo nawashukuru wana Yanga kwa sababu ni timu bora Tanzania, imeingiza timu nyingi nne kwenda kwenye mashindano. Watuombee dua tu. Mimi labda
Unaambiaje mtani?
Mwandishi wa habari nikuulize tu. Kwa mfano na mtoto wa jirani, japo mtoto wako anapata 0. Je, huwezi kumwambia dua mtoto wa jirani?
Ile faulu.
Ile faulu.
Afanye vizuri.
Afanye vizuri. Sasa anaweza kawa waziri. Ile hata kuokoa anaweza kawa waziri. Sasa ndugu zetu hawa wao baada ya kucheza mpira kazi yao kwamba tunakwenda dakika 7 kwa Samia. Tumwache mama. Mama kwa Belgium kule. Afanye kazi yake. Afanye kazi yake.
Yanga naambia nini?
Yanga kuambia kwamba watu ombe dua tu.
Waenda
Manungu, waende Manungu na wao bora wametoka na Mtibwa. Mimi niko ugenini kule. Tofauti na kwenda hapo mimi niko ugenini.
Waenda kuwakilisha nchi.
Kwa sababu kima nimeweka pale. Nikitwanga pale naondoka zangu Morocco.
Yes.
Sawa. Sasa wao wapangiwe tu na Mtibwa, akitoka hapo apangiwe na Masaubile. Ni bao bora la TikTok.
Piga wiki.
Bao bora la TikTok.
Anaweka mtu wiki.
Wiki. Yaani hatukatai Mayele amepiga hat-trick lakini kaifunga KMC. Imeenda wapi Afrika? Piga Google tena bao la Sako ni bao bora Afrika. La TikTok. Sasa nataka nini?
Kwenye leki la kwa ambalo unamsikia mshabiki mwenzako wa Simba.
Na nimemsikia na nikamuelewa. Huyu ndo faza, huyu ndo kiongozi ambaye anatuahidi kwamba vijana wangu, piteni njia hii, acheni hivi. Sawa? Namkubali sana. Naamini kwenye maneno yake anayoongea yote yana mantiki, yote yanaenda shule.
Mbili kama Simba wengi hivi.
Simba tuko wengi vibaya mno. Na kama interview hii atabahatika kuiona, sio watu, Barbara Gonzalez atenge muda angalau siku moja tu aje atutembelee bomba mbili, aje aone umati wa watu wa Simba Sports Club. Ni vichaa wa soka, vichaa wa soka, vichaa wa Simba Sports Club. Tuko bomba mbili. Barbara Gonzalez na kamati yako yote, akiwepo rais wetu wa heshima Mohamed Mo. Unaona hii? Unaona hii? Hii Max hii. Hii Max hii ndio inanipa jeuri yote kuongea hivi. Siwezi lala bila hii.
Simba. Simba kimataifa.
Tunagusa tu. Tunagusa tu. Mohamed Dewji Mo, rais wetu wa heshima, atenge angalau hata sekunde 2 tu aweze kuitazama hii.
Interview hii hapa hii tunaifanya hapa. Barbara Gonzalez popote pale alipo, atakayebahatika kuiona hii interview hii hapa hii, aongee na Barbara atutembelee hata siku moja tu. Bomba Mbili Kivule, tuko mashabiki kama milioni 87 hivi wa Simba Sports Club.
Shukrani sana ndugu yangu.
Asante sana.
Tuko maeneo ya Bomba Mbili mashabiki wa Simba kuelekea mchezo wao dhidi ya USM Alger, na tutabadilisha kusema kwamba tukabeba mchezo na kuangalia nini kitaendelea. Mimi kwa Baraka Silvanus, nyuma ya kamera yupo Bruno Kawela, mpaka wakati mwingine.